Naam, moja kwa moja basi karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya of course, sehemu yetu ya pita pita za kwangu, tupate kujua ni maeneo yepi nilifika kwa kiduchu tu kabla tupate kuendelea zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu nianze na kisa kimoja ambacho ni cha kustajabisha, ambapo kuna jamaa mmoja ambaye amefikishwa mahakamani, ataongea kuhusu maneno yake kwa sana, lakini yasemekana kwamba miaka kadhaa iliyopita huyu ndugu alikasirika. Na alipokasirika alikuwa amelipa mahari kwa kina binti akiwa na nia ya kumuoa, lakini basi ni kama uhusiano wao ulifika mahali ukagonga mwamba. Sasa yeye akadai kwamba anataka arudishiwe mahari yake ambayo alikuwa ametoa, lakini kwa sababu mkwe alikataa kumrudishia, akamwambia kule kwetu haturudishi mahari. Jamaa akafika mahali wakati mmoja akakasirika, akastorm boma ya wazazi, the in-law to be, na akaua baba mkwe who was to be, akamuua hivyo. Haya, ni kesi ambayo inaendelea, ni jambo la kustajabisha. Niruhusu basi nisiongee zaidi ya hapo, lakini okay. Haya, nikimaliza hayo nikavuka milima na mabonde nikafika eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini, inasemekana kuna barobaro mmoja wa hapa alijuta kutamani demu wa tajiri aliyemwaibisha mbele ya watu alipofika date kwa bodaboda. Yaani unajua wewe unaenda unapata unataka kuoa msichana ambaye si class ya kwako. Of course kuna classes whether you like it or not. Kwa hiyo basi akafika mahali wakapanga kukutana. Wewe umepatana, watu wamekwambia wewe achana huyu msichana. Huyu si wa class yako. Akasema class nini? Class nini? So wakati mmoja walipokuwa wakutane, jamaa akachomoka kule mbio na maswet zake, ako kwa bodaboda. Alijua ajui. Sasa si uliambiwa si class yako kakataa. Sasa unaendaje date na kwa bodaboda? Haya. Wewe sema ulikuwa umechelewa kwa jam, sisemi kitu. Sometimes ukishauriwa si kwa ubaya, lakini sikiza. Ni vyema usikize. Maana je, huu uhusiano basi utaishia kwa ndoa? Nikimalizia kwa ajili ya muda, mpendwa msikilizaji, nikaenda eneo la Kabati Kitui. Kabati Kitui kuna jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya baada ya wazee kutishia kumpa adabu kali kwa kumkosea heshima mama mkwe. Kulingana basi na mama mkwe, jamaa alimtumia ujumbe kwenye simu akimtusi. Habari zinasema kwamba wazee waliitisha mkutano wa dharura uliohudhuriwa na mama mkwe, na wakafika wewe kabisa na akili zako tu vizuri, unaandikiaje mama mkwe SMS mbaya ya matusi? How is it by mistake ama ni siku ya nyani kushikwa? Sema siku ya nyani kushikwa, miti yote inateleza. Kwa hivyo je, miti iliteleza au kuliendaje? Naam, ndio hayo basi katika pita pita za kwangu. We, ulimwengu na mambo. Kama ungalikuwa wewe huyu ndugu, ungedu. Ndio mambo yalivyo kwenye pita pita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, tuzidi kusambazana pale zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi make sure ume like ujumbe huu, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Make sure umesubscribe, eh? Bye bye.